Karibu kwenye stori ya maisha inayoitwa Nisamehe Sabra. Ilikuwa ni mida ya jioni, Guy alikuwa katika pitapita kwenye mitaa yake ya kujidai, akiwa na marafiki zake wawili ambaye ni Brai na Robert. Wakiwa katika pitapita walikutana na mwanamke mzuri aitwaye Sabra. Guy alitokea kumpenda sana, alimfukuzia kitambo na kumweleza Sabra hisia za moyo wake, kwa sababu Sabra ni mtoto wa kitajiri na alikuwa ni mtoto mwenye malingo na mwenye kujipenda pia. Ila kwa Guy alijikuta akiingia katika penzi zito. Walipendana sana. Sabra alikuwa tayari kutoa hata uhai wa mtu yoyote atakayemsogelea Guy kwa sababu tu ya pesa zake. Aliumiza akili nyingi kuweza kuyabadilisha maisha ya Guy na alifanikiwa kwa kiasi chake. Ila Guy hakuja pale kwa Sabra kimapenzi, ila alikuja kwa mipango yake. Muda mwingi alikuwa akiumiza akili ni namna gani ya kuweza kuzipokonya pesa kutoka kwa Sabra na zikawa mikononi mwake. Alitega kila aina ya njia na alifanya juhudi ya kuweza kumdatisha Sabra ili mradi Sabra tu aingie mkenge. Waliishi kwa muda, miaka 3 ikapita, Guy pasipo na kufanikisha mambo yake. Aliumiza akili sana, lakini kwa upande wake ilikuwa ni ngumu. Ama kweli mapenzi huwa ni matamu kwa ule ukimpata anayekupenda na unayempenda pia, ila huwa ni machungu ukimpata anayekuja kuzichezea hisia za moyo wako. Manyanyaso yalianza kati ya Sabra na Guy. Guy muda mwingi alikuwa ni mtu wa kuweza kumkasirisha, kumuumiza na kumliza Sabra. Lakini Sabra alivumilia kwa sababu alikuwa anampenda sana Guy. Maisha yaliendelea. Ilifikia hatua Mungu aliwajalia na kuweza kufunga ndoa. Na hapo ndo kibao cha manyanyaso kilianza upya. Guy alitumia madaraka kama mume na kichwa cha familia kuweza kumnyanyasa mwanamke. Hadi mwonekano mzuri wa mapenzi, mwonekano mzuri wa mwili kwa Sabra haukuwepo tena. Ulikuwa ukimwona ni kama mtu aliyetoka na anayeumwa magonjwa mbalimbali kwa sababu tu ya manyanyaso. Sabra alijitahidi sana kuweza kuvumilia hali ile kwa sababu alikuwa ni mwanamke anayempenda sana Guy. Walikaa kwa muda mrefu sana. Sabra akaamua kujichoma kisu na kuweza kupotea katika ulimwengu wa dunia ili kuweza kuepukana na mateso aliyopata kwa Guy. Na hapo ndipo kizaazaa kiliibuka kwa Guy baada ya wazazi na ndugu wa Sabra kuweza kupokonya mali zake. Guy aliishi katika mateso, maumivu na kilio kikubwa sana.
Kuweza kupoteza mali, mwanamke ampendaye, akawa ni mtu wa kuwa tena mtoto wa mtaa. Alitengwa na marafiki zake, na hapo ndipo alijua dunia ni nini. Alikata kauli na kwenda katika kabri ya Sabra na kumpigia magoti na kuweza kumlilia na kumwomba msamaha. Labda huko aliko anamsikia, ili aweze kumsamehe kwa makosa aliyofanya. Haikuwa kusudi langu Sabra, naomba unisamehe sana. Nimejua kweli pesa ukiwa nayo sio kwamba unaweza ukamaliza kila kitu unaweza ukawa nacho. Nimetambua kwamba uwepo wako ulikuwa ni mkubwa sana katika maisha yangu. Naomba unisamehe Sabra, nisamehe sana huko uliko, na usiwe na kinyongo tena na mimi. Najuta, najuta kwa nini nilikutesa, nilikuumiza na nilikufanya ukiwa ni mtu mwenye majonzi kila siku. Angalia sasa Gai, mimi leo naishi mtaani. Nakukumbuka sana Sabra, mpenzi wangu. Naomba uniombee kwa Mungu aweze kufuta dhambi zangu, na hakika tutakutana Sabra. Naomba unisamehe kwa kile nilichoweza kukifanya. Jifunze, sio kila pesa zinaweza zikamaliza matatizo yako, bali ni upendo wa dhati tu unaweza ukamwonyesha mpenzi wako na mweze mkaweza kuishi kwenye maisha yenye amani na furaha. Simulizi hii fupi ya maisha imeletwa kwenu na John Nathalius Pembelii. Anapatikana kwa namba za simu 0675 96 22 65. Mpende akupendaye, anaweza kuzijali hisia zako, huyo ndo kuwa naye. Lakini sio kila mtu anafaa kuwa naye. Hapana, ni wachache sana wenye uwezo wa kuwa na mapenzi ya dhati kutoka moyoni. Nashukuruni sana na tuendelee kuwa pamoja, kwani mapenzi yanaongea, mapenzi yanasema katika lugha yoyote ile pale, lazima mtu ataijua.